Karibu tena mtazamaji, na tunaendelea na mjadala wetu, ingawa tuna takriban dakika kama 10 tu, lakini tutazitumia kwa njia inayostahili. Tumemsikia Rais William Ruto amezungumza na amesisitiza kwamba kuna umuhimu wa kufanya mashauriano, mazungumzo, badala ya watu kujitokeza kwenda kule barabarani na kuandamana. Na wakati hapo awali mapema leo baada ya kile kikao na wana Kenya Kwanza, wakati walipotangaza hata wanakamati wale wa wabunge 7 watakao jumuika ama watakaoshiriki mazungumzo ya maridhiano, wana Kenya Kwanza, hapa nikinukuu, walisema kwamba hakuna sheria ambayo inakubalisha wale makamishna wa IEBC waliojiuzuru kwa hiari yao wenyewe kurejea kwenye tume hiyo ya IEBC. Na pia jambo lingine ambalo wanaazimio wanapigania sana, Kenya Kwanza ikasema kwamba iwapo wanaazimio wanataka sava za IEBC ziweze kufunguliwa, waende kwenye mahakama ya upeo, wapewe idhini ama wapewe kibali. Tukiangazia haya masuala, jambo hili, mwelekeo huu huenda ukavuruga haya mazungumzo ya maridhiano hata kabla yaanza. Tuanze naye Robert.
Asante. Ukweli ni huu, msimamo na ushauri wa Kenya Veteran for Peace ambao mimi ni mwenyekiti ni kuwa yale mazungumzo tukianza siku ile rais alijitokezea na nampongeza kwa hilo, akasema kama kuna mambo ambayo angetaka kufanya ni amesikiza sauti ya kinara wa Azimio One Kenya Alliance na wafuasi wake, na ameshauri waende katika mbunge. Jambo la pili, akauliza wasimamishe maandamano ili suluhisho ikapatikana, kwa sababu Kenya ni yetu yote. Kwa kuguzia kidogo, rais alitoa mwelekeo kulingana na demokrasia. Demokrasia inasimamia miguu mingi ama kanuni mingi, lakini wacha nitaje tu zile nne za kwanza. Ya kwanza ni katiba, ya pili ni rule of law ama sheria, ya tatu ni strong institution ama vile vyombo zinatakiwa zimepewa kikatiba na kisheria, taasisi.
Zile taasisi.
Ya mwisho ni accountability kwa leo. So aliposema anashauri tutumie bunge, hiyo ni katiba kwanza. Ya pili hiyo ni rule of law, na hiyo ni demokrasia. So msimamo rais aliyoutoa akaomba maandamano hii ya chane isimamishwe ama isitishwe, na pia akashauri na akatoa mwelekeo. Hiyo ni kongole na ni pongezi, na tuna matumaini kuwa yale mazungumzo yakizingatia katiba, hapo tutapata amani. Tunasimamia sisi kusema hivi, kabla tujaenda zaidi, pia nimpongoze kinara wa One Kenya Alliance naye kutokea hapo kwa muda kama lisali moja na nusu hivi kusema ameitikia rais na akaomba wafuasi wake wote waache maandamano na akasema atatoa mwelekeo. Baada ya wiki moja ama na nusu hivi tumeona ametokea, wamekuwa na mkutano kule Machakos.
Ilikuwa ni siku ya Alhamisi.
Wamekuwa na mkutano kule Machakos na wametoa watu wao 7. So kufika hapo tunasema hivi, kama yale mazungumzo yatafuatia katiba, basi yale ile masharti wametoa haitakuwa na nafasi, kwa sababu tuna imani kuwa bunge ni taasisi iliyokomaa na inajua majukumu yake ikiwa na mwelekeo. Lakini wa kuweka masharti kama wale tunaona upande wa kinara wa ODM na wafuasi wake wa One Kenya Alliance, ambao tunaamini ndio msimamo pia wafuasi wake, na pande hii pia watoe misimamo ambayo izingatii katiba, haina afya, na hiyo inaweza kuwa sumu, na hiyo inaweza kuwa haifai kwa demokrasia na nchi inayostawi kama sisi.
Haya, nikija kwako sasa Kasisi, matamshi haya ama kauli hii ya wana Kenya Kwanza huenda ikawakera wale wanaazimio, ikizingatiwa kwamba kufunguliwa kwa sava, kurejeshwa kwa wale makamishna waliojiondoa IEBC kwenye tume sasa ya IEBC, huenda ikawakera wanaazimio.
Ni mzuri tukumbuke ya kwamba sisi wote ni Wakenya na Kenya ni yetu, na kuna hili jambo ya wakati nataka kunena neno nikumbuke ya kwamba kuna mamilioni 52. Jambo hili kwa kweli linaweza wakera hawa watu wa Azimio, kwa sababu ile njia wanataka kupita haipitiki. Lakini mimi nikiliangazia ninaona ya kwamba kweli, unajua hata hawa pia wanapiga siasa, lakini wakiendelea na kuzungumza mtu na mwingine, basi jambo hili litapata mwelekeo mpya. Kuna uwezekano kila mtu amenena yake, lakini wakati sasa tumejua kigogo wa Azimio vile amesema na tumejua vile serikali ya Kenya Kwanza imesema. Sasa watu wakifanya retreat, viongozi hao wakifanya retreat, wanaweza angalia vile wakati watakutana kwa hii bipartisan, ile mambo ambayo yatazungumzwa ili Kenya isiende hasara tena. Yes.
Na
Lakini wanaweza kasirika, lakini wanaweza ongea pia.
Wazungumza wanakubaliana.
Ndio.
Tukiangalia matukio tunayoyashuhudia kwa sasa ni matukio ambayo tumekuwa tukiyashuhudia kila baada ya uchaguzi, na pia matakwa ambayo kinara wa Azimio anayaangazia ama ameyaorodhesha kwa hivi sasa ni kama yale ya kutoka mwaka 2013. Mbona tunajipata kila wakati kwenye swala hili? Tunawezaje jikwamua kama taifa, tuondoke, ama ni njia gani mbadala nyingine anafaa Raila Odinga kuitumia?
Maoni yangu ni ya kwamba hapo awali tulisema mambo ya winner take it all. Ni mzuri kukumbuka ya kwamba kupiga siasa ni kitu ambayo ina gharama kubwa sana, na kwa hivyo katika katiba yetu kunatakiwa kuwa na nafasi ya kwamba yule ambaye alikuwa na ongoza akiwa sehemu ya pili, basi awe ndiye kiongozi wa upinzani na apewe ofisi, apewe mawaziri wale tulikuwa tunaita shadow cabinet, na diposa wale ambao pia walipoteza na yeye awaweke kwa mjadala, na hilo jambo litaleta amani kwetu wote, na tunajua hivyo. Na mimi naona hata jambo lile linakera viongozi wa Kenya sana ni jambo hili bila kujua kama hata 2027 tukirudi nani atachaguliwa. Na kwa hivyo lazima tujiandae na tuweke katiba yetu vizuri ili jambo hili lisemewe vizuri. Nakumbuka our current president Dr. William Ruto, siku moja pale katika Bomas of Kenya kulikuwa na mazungumzo, na yeye ndiye alikuwa anaongoza akiuliza hii mambo ya winner take it all, mambo yake imefika wapi? Mimi naona hii mambo yote imewadia wakati mzuri. Jambo hili inaweza leta suluhu kubwa kwa wakati huu ambapo tuko na pia kwa miaka ijayo kama Wakenya.
Ukichangia pia wewe Robert.
Asante. Ni asante kasisi. Sisi kama wana Kenya Veteran for Peace tuna msimamo tofauti. Awali nimeguzia kuwa demokrasia ambao tulipigania kwa muda mrefu, ambaye pia Wakenya na wanasiasa walio sasa na walio staafu na hata wengine wamelala, tulizingatia na tuliipigania. Sisi ushauri wetu ni mambo haya ambayo yameibuka baada ya miezi 5.5 ama 6 baada ya uchaguzi, hawakuridhika mlengo mmoja wa One Kenya Alliance, wakaenda kotini wakafuata, inakiuka katiba. Katiba ya Kenya ya 2010 ama 2010. Na ndio tunashauri hiyo inaweza kumaliza, na naomba Wanakenya mahali watusikiza, wafuasi wa milengo mbili wanaotufuata wanaotusikiza wakaweza kutufuata hivi, hata na vyombo vya habari mkaweza kueneza habari hii. The spirit of Kenya Constitution inaongea hivi. Sisi si wanasheria lakini tunajua sheria. Sisi wanasiasa lakini tunajua siasa na ambao si siasa.
Mulikuwa katika kikosi cha jeshi.
Yes. Katiba hile ina mwelekezo mzuri sana ambaye naomba kulafiana na wewe na utanisamea na Wakenya walio na mawazo kama hayo. Watu wakienda kwa debe, vyama zile zitaenda kwa debe, Ile chama itazoa kura, idadi ya kura mingi, yule kiongozi na naibu wake ambaye amechaguliwa rais ama hiyo chama kimeshinda, anaachilia ile ofisi ya kuwa kinara wa chama, anakuwa sign of national unity, anakuwa kamanda wa jeshi, anakuwa rais, anakuwa head of executive arm of government, na anatengeneza serikali. Na hapo pia ile chama ya pili ya kisiasa, yule kinara na naibu wake wanatakiwa kukubali matokeo. Kama hawaridhiki wafuate sheria.
Wakubali kuwa kiongozi na naibu wa upinzani,
Yes, kama hawajaridhika na yale matokeo wanafuata mkondo wa sheria, lakini kuwa na amani. Tunasema amani iko na miguu ingine mbili ama ndugu wawili. Tunasemanga peace, truth and justice. So wakiona ule uchaguzi haujachaguliwa kwa haki, hakukuwa na ukweli, hakukuwa na haki, basi wanaweza kuandamana kwa amani ama wachukue mwelekeo wa kuenda kutafuta ukweli, kufuata haki. Kama wameridhika, unatafuta mahakamani kwa vyombo kidemokrasia.
na huu kweli utafutwa mahakamani.
Kweli ni kuwa kama ukweli umepatikana, kama haki imepatikana, wanatakiwa kurudi chini, wakae chini kulingana na spirit of constitution, wachague kinara wa walio wachache kwa mbunge, na yule aliyekuwa anagombea uraisi anarudi anakuwa mwanachama. Katiba inamsahau, anatakiwa kuwa mwanachama ama apewe ofisi ingine katika hiyo chama ya nini, na hapo pia wanachagua naibu yake na wanakuwa nao mpangilio. Wale ambao kila wakati wakikaa wakiwa na malalamishi, kwa sababu jukumu lao ama obligation yao kwanza kama upinzani, wanatakiwa kukosoa serikali, wanatakiwa kutetea wafuasi wao, na ile chama ingine ambao ilikuwa ya rais, katiba ma spirit of constitution 2010 inasema hivi, akisha kuwa rais nao wanakaa chini wanachagua kinara walio wengi katika bunge. So jambo hili ni kuwa litaishia kurudia hayo mambo kila miaka 5, haifai. Ni kurudi katika katiba, kufuata katiba, kufuata demokrasia na kupeleka vile rais ametuongoza.
Haifai. Haya.
Akasema irudi kwa bunge, mambo yale masuala wale wameibua yarudi katika bunge, ielekezwe nani? Kinara walio wachache, kinara walio wengi, na wasuluhishe yote.
Haya. Asante sana Charles Chege pamoja na Robert Mbukua. Muda umetupa kisogo, bila shaka tawalika wakati mwingine tujadili haya kwa kina. Asante sana kwa muda wenu na pia kuwa watulivu na wavumilivu. Asanteni sana mtazamaji, nasema asante sana kwa muda wako.
Asante.
Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.